Sijui wanakuita nani?
Mimi naitwa Benson.
Eh?
Benson.
Benson, asante, ubarikiwe sana. Wewe ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Ubarikiwe sana. Je, uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana na kujua haki iko wapi, sote tufuate, manake Mungu aliyetuumba ni mmoja.
Sawa, lakini mimi sina swali ya leo.
Naam.
Ile nimekubali ya kwamba na nimeona siku hii ya leo ni kitu kimoja tu.
Naam.
Nimeona katika Kiislamu na Kikristo inaendanisha pamoja.
Oh.
Kulingana na vile imesomwa hapa kwenye kitabu hiki.
Okay.
Tukisoma kila kitu naona inaenda kibamba na aina nyingine.
Asante sana.
Hapo mbeleni mimi nilikuwa nafikiria Kiislamu ni kando na Kikristo.
Naam. Okay.
Lakini nimeona sisi wote tuko kwa Mungu mmoja.
Asante sana. Lakini sasa katika Uislamu kuna vitu mingi hatufanyi ambao Wakristo wanafanya. Kwa mfano kama kuimba ngoma hivyo, sisi hatufanyi hivyo. Pata vizuri eh? Mwanamke kuongoza ibada hatufanyi hivyo wanaume wakiwa. Wanaume ndio wamepewa priority ya kuongoza ibada. Anipata vizuri eh?
Nakuelewa.
Ukija kwa masuala ya kuoa, Kristo anaoa mke mmoja, Muislamu anaruhusiwa mpaka wanne. Anipata vizuri eh?
Nakuelewa.
Ukija mambo ya kuzika, Muislamu anazikwa siku hiyo hiyo.
Ndio.
Mkristo anakaa wiki moja, anawekwa na nini tena, anawekwa kwa sanduku, anavalizwa suti, viatu na nini.
Ndio.
Sisi hatuna hiyo.
Ndio.
Sisi unafungwa na sanda. Tena gari ambayo inakupeleka iko hapa kwa msikiti hapa tu, hapa ukiingia unaiona, inaitwa jeneza. Ndio inapeleka tajiri, ndio inapeleka maskini, na wote mnazikwa the same, hakuna cha tajiri wala maskini.
Ndio.
Pata vizuri eh?
Nakuelewa.
Na katika Uislamu hatuamini Mungu ana mtoto, tunaamini Yesu ni Muislamu kwa sababu ndio haki ilivyo, na tunaamini Yesu alikuwa akienda msikitini na ndio haki ilivyo, na tunaamini yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa wana wa Israeli, nabii aliyetumwa kwa watu wote, watu weusi, Wakamba, Wajaluo, ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Okay.
Pili, pia hatuendezani mambo kama kutoa sadaka. Najua nyinyi mnatoa sadaka na fungu ya 10 mnampatia mchungaji. Sisi hatutoi sadaka na fungu ya 10 tukapatia shekh.
Ndio.
Tunatoa sadaka na fungu ya yani inaitwa zaka, kupatia maskini.
Ndio.
Anapata vizuri eh?
Naelewa.
Yaani wewe unapeleka direct kwa maskini, sio kwenda kupatia mtu mmoja atajirike na familia yake.
Sawa. Ndio.
Hapana, kuna utaratibu umewekwa.
Sawa.
Pata vizuri eh? So mambo mengi hatuendezani.
Nakuelewa. Ndio.
Biblia ndio kidogo naona wale wanaosema wanaifuata waifuate, kwa sababu Biblia inasema hata ukiabudu Mungu peleka uso wako chini.
Sawa.
Unanipata vizuri? Na nyinyi kanisani hampeleki uso chini.
Sawa.
Pata vizuri eh? Sasa sijui kama umepata swali ama vipi.
Na hapo
Manake wewe ni mfuasi wa Muhammad, wewe sio mfuasi wa Yesu. Lakini ukiwa Muislamu lazima umwamini Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini wewe mtume wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sawa.
Kwa nini? Kwa sababu wewe kwanza umeoa na Yesu hakuoa.
Ndio.
Sasa vipi utafuata mtu ambaye hakuoa na unasema unamfuata? Wewe ni mfuasi wa Muhammad. Muhammad ndiye ameoa na akafunza watu utaratibu wa kuoa.
Ndio, lakini hebu nikueleze kidogo kidogo.
Lete swali eh.
Vile unavyosema sisi hatuowi, Wakristo wanaoa hata sasa hivi.
Nasema mnaoa kwa utaratibu wa nani? Labda muwe mnamfuata Muhammad kwa sababu Yesu hakuoa, na Yesu anasema take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu na mujifunze kwangu. Sasa ukijifunza kwa Yesu haufai kuoa. Sasa lazima ujifunze kwa Muhammad ndio uoe. Pata vizuri eh?
Ni sawa, lakini kulingana na kisomo yetu tuseme kwa Kikristo, sisi tunafuata kuoa na tufuate Yesu.
Naam.
Maana mtu mwenyewe ni wa Mungu mwenyewe.
Oh, so
Hatufuati Yesu, tunafuata Mungu mwenyewe, muumba wetu.
nyinyi hamfuati Yesu.
Tunamfuata, lakini sio kila wakati tunasema hatutaoa kama yeye, tunaishi kivipi?
Okay. Kumbe kuna mahali mnaangalia mnaona hapa hatuwezi fuata Yesu. Maanake hapa hakuoa lazima tuoe. Asante.
Tukifananisha naye sasa itakuwa vigumu.
Asante sana. Na ndio nikakwambia yote ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio amepeana utaratibu. Unapata vizuri eh? Akapatiana utaratibu wa kuoa. Tena utaratibu wa kuoa, sikiza vizuri. Qur'ani baba, ungekuwa safika 4:3, asikie vizuri.
4:3
Utaratibu wenyewe umewekwa sio hivi hivi, kwa sababu kwanza unapooa unaoa namna gani na unaoa na njia gani? Unapata vizuri eh?
Inasema hivi: baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Eh. Asante, ubarikiwe. Ehe.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutokuwafanyia uadilifu wanawake.
Ehe. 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 Ehe.
Basi Oeni mnaowapenda katika wanawake.
Eh. Sikiza tena, sio hivi hivi unaoa wale unaowapenda katika wanawake.
Ameniomba, amesema hiyo nirejee tena kwa sababu tamu kama juisi ya nanasi.
Rudia kabisa. Ndio Qur'ani hiyo sasa. Sasa Qur'ani.
Tunairudia sasa kwa mpango ambao ndio utaratibu zaidi mzee wetu apate.
Na kama
Inasema kama ukiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima.
ukiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, mayatima ni wale wazazi wao wamekufa, mtoto ameachwa hivyo, lazima uwafanyie uadilifu, uangalie. Ukiwaangalia Mungu anakulipa kuingia katika paradise. Unapata vizuri eh? Sasa hizo sadaka zako badala ya kupeleka sehemu nyingine, peleka kwa mayatima direct, unapata thawabu nyingi sana. Mimi nakwambia vizuri eh?
Vizuri kabisa, hiyo Hasani ameipata hiyo. Inasema basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Tena wanawake lazima wafanyie uadilifu. Kumbe bibi ukimuoa kuna uhaki zake. Katika Uislamu mwanamke ana haki yake. Anapata vizuri, lakini sio haki yake kutembea uchi, hapana. Si haki yake sio kutembea uchi, lazima avae vizuri. Hiyo ni stara na anaonekana mwanamke mwenye heshima, lakini ana haki zake katika Uislamu. Mwanamke anarithi. Kama wewe uko na watoto wanne, wawili ni vijana, wawili ni wasichana, lazima watarithi mali yako ukiwa Muislamu. Unanipata vizuri? Kuna sheria inafuatwa, lakini hawarithi the same na kijana. Kuna utaratibu unafuatwa, kwa sababu ule msichana anaweza enda akafukuzwa na bwanake, ataenda wapi? Si lazima atarudi kwa babake aliyemzaa, kwa sababu hata yeye ana wazazi wake. Unanipata vizuri eh? Lazima aangaliwe. Yaani Uislamu umeweka haki kwa wanawake. Hakuna dini duniani imeweka haki kwa wanawake isipokuwa Uislamu. Wengine wanakuambia wewe enda, msichana ataenda kuolewa, mali yote inabaki na kijana. Malizia baba.
Inasema sikiza vizuri Mutisia.
Naam.
Basi oeni mnaopenda katika wanawake,
Tena sikiza, wanawake mnaoa wale mnaowapenda, sio unaoa mwanamke unamchukia, hapana, wale unaowapenda, yaani amekupendeza muoe huyo, sio wakulazimishiwa na wazazi wakwambia lazima uoe hii boma, hapana, wale unaowapenda. Malizia.
maadamu mtawafanyia uadilifu
Waadamu utaufanyia uadilifu wake. Kuna uadilifu wa wanawake, hiyo sasa ni somo refu sana. Malizia.
wawili
Tena sikiza, sio unaanza na moja, unaanza na wawili, kwa sababu wanaume tunajuana. Ndio unaona kuna mpango wa kando mwingi sana. Mtu anakuambia ati mimi ni single mother, wakati yeye ako 20 years ama 25 years anakuambia single mother. Akimaliza mwaka mwingine unaona ako na mimba na bado ni single mother. Hii mimba inatoka wapi? Ama inaletwa na upepo? Hii ni zinaa, ndio inaleta maradhi. Unanipata vizuri? Ndio unaambiwa wanaume oeni kuanzia wawili, alafu teremka, au uoe watatu au wanne tu, lakini sio uoe kama una uwezo.
wawili au watatu au wanne tu.
Lazima uwe na uwezo wa marathon, kukimbia uwanja wa Kasarani, unakimbia vizuri na una uwezo wa kuwalisha na kuna haki zao unawaangalia vizuri. Kama una hiyo uwezo, unaambiwa oa mpaka wanne. Malizia. Na kama
Inasema hivi, maadamu mtawafanyia uadilifu. Inasema na kama mkiogopa kuwa hamuwezi kuwafanyia uadilifu,
na kama mkiogopa, ukiona hauwezi kuoa wanawake wawili au watatu au wanne, basi Qur'ani ndio imepatiana ruksa dunia nzima kuoa mke mmoja, hakuna kitabu ingine.
basi oa mmoja tu.
Inasema kama hautaweza wawili, hautaweza watatu, hautaweza wanne, basi kaa na mmoja. Kama anakuridhisha mpe maiki.
Mimi naona akiongeza mke huyo. Haya,
Ataongeza tu na hakuna shida.
Sawa sawa sawa. Sawa kidogo.
Pata.
Hapo nimesoma kitu, lakini kulingana na wakati na vile ilivyo siku hizi, ikiwa ni mimi naweza kusema hapa na mmoja
Asante. Qur'ani inakuruhusu.
inanisumbua.
Lakini kuna mtu
Maana sasa ukiingia kule na huko na huko, uwezo hatuna siku hizi katika Kenya hii.
asante. Lakini kuna watu katika hii nchi wana uwezo. Kabla hujarudisha, kuna mtu ana uwezo wa mali na ana uwezo wa kila kitu, huyo ndiye anaambiwa aongeze,
Hivyo ni sawa, hata kikwetu Kikristo watu wanaoa hata wanawake wanne watano.
asiende nje. Basi utafukuzwa kanisani,
Wacha nikupe mfano wewe.
utafukuzwa kanisani wewe.
Babu yangu mzazi alikuwa na wanawake wanne na ni Mkristo.
Alikuwa Mkristo, bahati yake akufukuzwa.
Yes. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na kila kitu tunaenda pamoja. Sio eti Mkristo anaoa mmoja ama anafanya nini, ni kulingana na uwezo vile imetamkwa hapa na Qur'an. Ni kulingana na uwezo wako. Ukiona uwezi, kaa na mmoja.
Haya, sawa, sikuji huko sasa.
Sawa.
Haya, tuingie kwa nini moja tu kuhusiana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpe microphone. Muhammad, sisi tunaamini ni mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote, kwa sababu ndio imeandikwa katika vitabu.
Na Yesu imeandikwa ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Mjaluo hayuko, Mkamba hayuko, wala nani hayuko. Sikiza habari ya Yesu 61:6 Qur'an.
61:6 Qur'ani.
Alafu niwabadilishie walimu alamelambe hapa.
Maana utatuua na maiki. 61.
Ngoja kidogo. Njoo kijana wewe. Wewe na wewe unakuja unakaa mbali. Na najua uko na swali, nataka ulambe, kaa hapa. Usilimu mapema. Hiyo. Safiri maswali kibao.
61:6 Qur'ani.
61:6 Qur'an.
Inasema hivi. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa ibn Maryam.
Hii ni Qur'ani, sio Biblia. Wakumbusha aliposema Yesu mtoto wa Mariamu alikuwa akiwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Yesu anasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, kabila 12, watoto wa Yakobo. Mjaluo hayuko, Mkisii hayuko, Mkikuyu hayuko. Sasa Mkikuyu na Mjaluo na Mkisii wanaingia wapi? Qur'ani 758.
758, kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake.
Yaani wewe ukiona Mjaluo, Mkisii na kila kabila wanaingia kwa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Yesu Muislamu, Musa Muislamu, Ibrahimu Muislamu, ama nabii wote Waislamu, kwa sababu Mungu ni moja, dini yake ni moja, dini sio mbili. Njia ni moja, lakini binadamu wanajiwekea njia zao kwa sababu ya manufaa zao. Safiri weka.
Inasema hivi. Sema ewe Nabii Muhammad.
Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Enyi watu.
Sikiza, haambiwi aseme enyi Waarabu. Yesu anaambiwa sema enyi Waisraeli, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema enyi watu, kwa sababu Mkamba mtu, Mkikuyu mtu, Mjaluo mtu. Malizia.
Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
hakika Yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu kwetu sisi zote. Malizia chini.
Inasema kwenu nyinyi nyote, ambaye anaye ufalme wa mbingu na ardhi.
Huyu Mungu ambaye aliyemtuma ndiye ako na ufalme wa mbingu na ardhi. Malizia.
Hapana abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye.
Hakuna mwingine unafaa kuabudu kwa haki isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Haufai kuabudu kiumbe kwa sababu kiumbe hakikusaidii. Haufai kuabudu manabii. Ukiabudu manabii utaenda motoni, ukiabudu malaika utaenda motoni. Unafaa kuabudu Mungu peke yake. Masala ya ibada ni ya Mungu, sio ya malaika wala sio ya manabii. Manabii wewe hufai kuabudu na hufai kuabudu malaika, unafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Pema hivi. Pata vizuri eh?
Sawa.
So wewe saa hii hapo mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu uko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu ni Muislamu, atakuwa ndugu yako katika Uislamu, lakini nabii wa Mwenyezi Mungu ako na cheo zao.
Sawa, lakini vile naweza kusema leo kila kitu inafanyika na mpango.
Okay.
Wacha sasa niende nijishauri.
Aha.
Kisha baadaye nitakuja kuongea tena hapa. Bana, hii ni siku yangu ya kwanza.
Aha.
Mimi sio pastor.
Asante.
Wala sio nini, mimi ni msomaji wa Mungu tu, tunafuata dini.
Asante. Hata mimi sio imamu, mimi ni maamuma.
Kwa hivyo Nimesikia wewe ni mwalimu na walimu wako na mambo mengi, wako na uzoefu wa kuongea, lakini mimi nawafuata wale walimu wangu.
Asante.
Pengine sasa walimu wakija wataongea nao.
Asante.
Lakini kwako nimekamata kitu kimoja tu.
Asante. Qur'ani 258.
258 Qur'ani.
Kama sijakosea.
Haya, 2258.
Hakuna kulazimisha mtu.
56.
56 yeye.
Haya, inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Mzee wetu anasema yeye ataenda afikiria, na ni kweli, lazima ufikirie uone, ukiona utafuata unafuata. Kuwa Muislamu ni maneno mawili, unakubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, unakubali manabii wote bila kubagua, unakuwa Muislamu. Unaabudu kwa siku mara tano, unaenda unamsujudia Mungu peke yake, hauabudu nabii yoyote. Unapata vizuri? Na ukiomba maombi yako inaenda direct kwa Mungu, haipitii kwa mtu fulani ndio ifike kwa Mungu. Hapana. Katika Uislamu maombi inaenda direct kwa Mungu. Si ati uombe kupitia huyu tena iende ipite huyu, hapana. Unamuomba Mungu direct kwa sababu yeye ndiye amekuumba na anajua uko duniani. Sikiza habari kuhusu Uislamu.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Hiyo ni Uislamu inasema. Hauwezi lazimisha yote kuingia katika dini. Malizia.
Inasema hivi, uongofu umekwisha kupambanuka
Yaani ukweli umekwisha kupambanuka,
na upotovu.
Na upotovu. Maana yake watu wasajua hii ndio ukweli na hii ndio upotovu. Yaani ukweli haujifichi. Usaa kuonyesha huu ndio ukweli na huu ndio upotovu. Yaani kila kitu iko wazi. Nanipata vizuri eh? Sasa katika Uislamu hakuna fiche fiche hivi, kila kitu iko wazi. Inakueleza hapa ndio inafaa ufuate na hapa ndio inafaa ufuate. Sasa ni wewe uchoose, your choice, your own choice. Useme nitafuata au sitafuata. Ukikataa basi utapambana na Mungu, ukikubali basi Mungu atakulipa. Manake wewe kiumbe cha Mungu, mimi kiumbe cha Mungu. Napata vizuri? Sasa wewe mzee wetu tulia hapo kidogo, uwasikize nao vijana, labda watauliza swali nao pia itakusaidia. Au una swali moja?
Amepata swali mzee wetu.
Asante, ubarikiwe. Naam.
Sasa kwa mfano sasa nikiamua kuingia kwa msikiti siku hizi, niwe Muislamu.
Muislamu, ehe.
Na pengine kwetu ni kule ndani ndani kabisa, hakuna mwalimu wa kunisomesha, hakuna nani, nitafanyaje ili niweze kuwa Muislamu?
Sehemu gani hiyo kweli?
Ni kule pande ya Kibwezi, Mtito Andei na huko ndani.
Okay. Sasa utafanyaje?
Nitafanyaje ili niweze kuwa Muislamu? Nayo maombi, wacha niende maombi matano kwa siku, nitawezaje mimi mwenyewe?
Naam.
Nitaongozwa na nani?
Asante sana. Haya, Ustadh Kasim, swali limeulizwa, njoo ulambe. Maanake maswali mengi hapa, namuona Ustadh Nyanda pia yuko, nampa moja pia alambe hivyo hivyo. Anauliza kwa Kibwezi huko ndani. Sasa akisilimu alafu asafiri huko itakuwaje? Na Waislamu kule hamna, maanake ndio hiyo. Ataabudu namna gani? Atafanya hiyo sala tano namna gani? Maanake sasa ona hapa kuna haki, sasa hapa ni niingie, lakini sasa kule itatokea namna gani? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.